Unakata viwanja ya kisima ya maji ya ng'ombe. Jambo anakai kuambia, anasema nahakikisha Naberera nitakata mguu kwa mguu. Hakuna kiongozi mwingine atakayeingia madaraka ambaye atapata sehemu ya kugawia wananchi.
Hayo ni malalamiko ya baadhi ya wananchi kutoka katika kijiji cha Naberera wilayani Simanjiro, yakiambatana na malalamiko hayo hayo kwa madiwani wilayani humo, wakilalamikia vikali vitendo vya baadhi ya wenyeviti wa vijiji kuuza ardhi za watu na vijiji kinyume na utaratibu kwa kutumia madaraka yao vibaya. Hoja hizo zimeibuka katika maadhimisho ya miaka 46 ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM yaliyofanyika wilayani humo katika viwanja vya shule shikizi ya Naberera, na kudaiwa kuwa kitendo hicho cha uuzwaji wa ardhi kinawapelekea wananchi hao kukosa eneo la malisho ya mifugo yao, upungufu wa eneo ya shughuli za kibinadamu na kuzua migogoro ya ardhi pamoja na chuki kwa viongozi hao.
Mimi wakati natokea Landanai nakuja huku nikiangalia mifugo jinsi inavyopata shida, mpaka unaona, mpaka unasikia roho inauma. Lakini wakati huo maeneo yote unakuta ni mashamba. Hivi unamchukuliaje wakati sisi tunahangaika na mifugo na mifugo ndio maisha yetu? Hivi alafu mtu anaenda kuuza hiyo ardhi, tunamwacha wa nini?
Kilio ni kubwa kwa wananchi wa Naberera nzima, kata nzima, hasa kijiji cha Naberera kimeoza. Viwanja vimeo vinavyogaiwa. We mwananchi ukija kama una 50,000 kiwanja upate, lakini mtu akitoka Arusha akileta milioni 1 anapewa shamba, anapewa kiwanja.
Hatuwaogopi walaji wa ardhi katika awamu hii. Ardhi iliachwa kwa ajili ya watu wa Simanjiro, sio watu wachache watengeneze mazingira ya kuwa mabiligeti kwa ajili ya ardhi za Simanjiro. Hiyo wavute and break, hatuna nafasi hiyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Naberera anayedaiwa kuwa kinara wa uuzaji wa ardhi alijikuta akizomewa na wananchi hao baada ya kusimama na kujaribu kujibu tuhuma hizo.
Tulivyopokea kijiji hiki kilikuwa kina migogoro mingi. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu kushughulikia. Tumeweza kutenga yale maeneo ya malisho ya mifugo. Sasa wananchi na wafugaji wa kijiji hiki wana maeneo yao ya malisho. Swala la ardhi ni ishu ambayo hata sisi tunaendelea kupambana naye. Ninawahakikishia wananchi wa Naberera, malalamiko yote ya ardhi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, nikuhakikishie mimi pamoja na serikali yangu tunapambana kuhakikisha. Naberera ilikuwa ina matatizo makubwa ya ardhi mno. Tumejaribu kushughulikia uwezo wetu. Shida kubwa iliyokuwepo ni kwamba watu wa Naberera walizoea kuuza ardhi. Unavyombana leo hii mtu anaona kama vile tunamuonea, lakini nikuhakikishie tuko pamoja na wewe, hakuna ardhi iliyohujumiwa Naberera, tuko salama.
Hatua hiyo imemfanya mkuu wa wilaya ya Simanjiro Dr. Suleiman Serera kuagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kushughulikia swala hilo.
Mapinduzi yaliyozungumzwa ni yale ya kulinda ardhi yetu. Wakati baadhi ya viongozi wamesimama, mmewapa nafasi ya kutoa salamu. Baadhi ya wananchi hapa walikuwa wananong'ona, wanapiga sauti. Maana yake kuna maneno yakisemwa hapa, watu wanasema hawa wanaoyasema hawafanani na wanachokisema. Kweli si kweli? Kwa nini tunasubiri kuchukua hatua? Lakini nimeshaagiza jambo la Namalulu, nimeshawatuma leo asubuhi TAKUKURU watakuja pale. Kwa hiyo na kwa sababu na Naberera nimeambiwa, maana yake na Naberera TAKUKURU nitawaagiza nao watakuja hapa.
Tusiwatese watu wetu. Wenye mamlaka kisheria ndani ya wilaya hii, CCM tunaagiza kwamba wafanye kazi ya kwao, wahakikishe kwamba wanatatua kero za wananchi.